Nimesema tunataka Tanzania yenye uhuru, Tanzania yenye haki na Tanzania inayojali maendeleo ya watoto wake. Kwa hiyo wala tusibishane. Mwana CCM anahitaji uhuru kama mimi na wewe tunavyohitaji uhuru. Mwana CCM anahitaji kutendewa haki kama wewe na mimi tunavyohitaji kutendewa haki, na tutatenda haki kwa kila mmoja wa nchi hii, kwa kila mmoja wetu. Hawa mapolisi wanatunyanyasa hawa, wanatupiga hawa. Sasa sikilizeni, na wenyewe wanahitaji kutendewa haki vile vile. Hawa mapolisi ukiwaangalia, ngoja ngoja ngoja, nimesema tutatenda haki kwa kila mtu. Kutenda haki kwa kila mtu ni pamoja na kutenda haki kwa polisi wetu. Mwenye haki ya kupandishwa cheo na apandishwe cheo. Wote wana haki ya kuongezewa mishahara yao, hawajaongezewa mishahara yao kwa miaka 5. Tutawatendea haki mapolisi wetu. Na nyie mapolisi, acheni kufuata amri haramu za kutumia silaha zenu dhidi ya wananchi wetu. Tutawatendeeni haki. Hakuna atakayeumizwa na serikali ya Chadema, labda muwe na vitu vingine. Kwa hiyo nimesema tunataka tutende haki kwa manesi wetu, kwa waalimu wetu. Walimu hawajapandishwa madaraja miaka, hawajalipwa stahiki zao miaka. Waganga wetu na manesi wetu wako hoi, hospitali zetu ziko hoi. Tutatenda haki kwa kila mtu. Wanafunzi wetu leo, ukisomesha mtoto private, ikifika anaenda chuo kikuu hapati mkopo. Tutaondoa ubaguzi katika mikopo ya elimu ya juu, ili kila anayetaka kukopa ili asome akope asome, na watarejesha kwa utaratibu ule ule wa mwanzo wa kulipa riba ya 3%. Huu wizi ambao ameuletewa katikati wa kulipa riba ya 15% tutauondoa, tutarudisha utaratibu wa zamani wa walipe 3%. Magufuli amefukuza watu wengi sana kazi bure kabisa, amenyanyasa watu wengi, visingizio vitupu. Wote ambao wamenyanyaswa kwa kufukuzwa kazi bure, iwe kwa sababu ya visingizio vya uongo vya vyeti feki au kwa sababu huna cheti cha sekondari una cha VETA, wote ambao wamenyanyaswa namna hiyo tutawalipa stahiki zao. Bili itakuwa kubwa. Nimeulizwa mara mbili tatu, utatoa wapi pesa? Kama kuna hela ipo ya kujenga kiwanja cha ndege Chato, itapatikana ya kulipa wafanyakazi wetu. Kama hela ipo ya kununua ndege ambazo hakuna mtu wa Sirari au Tarime anayeipanda, zitapatikana hela za kulipa mishahara ya mapolisi na watu wetu. Kupanga ni kuchagua, alisema Mwalimu miaka ya zamani. Kwa tutatenda haki. Najua haitakuwa rahisi, lakini tutatenda haki kwa kila mtu. Sasa ili yote haya yawezekane, ili haya yote yawezekane, kuna ubishi ambao nafikiri tunahitaji kuumaliza. Mnanipata watu wa Tarime? Kuna ubishi hapa Tarime ambao tunahitaji kuumaliza na tutaumaliza mwezi ujao. Ubishi huu uko hivi hivi, Tarime ni ya CCM au ni ya Chadema? Sasa hawa CCM hawa ambao bado wanajiletaleta hapa, ambao bado wanajipitisha pitisha hapa, tarehe 28 mwezi wa 10 tukamalize huo ubishi. Na namna ya kumaliza ubishi ule ni kuhakikisha tunawashinda katika kila kituo cha kupigia kura, tunawashinda katika kila kijiji, tunawashinda katika kila kata, tunawashinda katika kila jimbo, katika haya majimbo mawili ya wilaya ya Tarime. Tunawashinda kila mahali na tunawashinda kwa kimbunga. Wasinyeshewe na rasharasha, wataiba. Isiwe mvua ya Kawaida, iwe ni kimbunga, iwe ni gharika itakayowaondoa CCM. Sawa sawa. Tukifanya hivyo hawatapata pa kuanzia kuiba. Mnanipata? Nataka huu ubishi huu wa nani ana baraka, nani ana kibali cha wananchi wa Tarime tumalize mwezi ujao. Ninafahamu wanazungumza na nitawaambieni maneno wanayozungumza. Wanazungumza wanasema hivi, namba moja, hatutawaruhusu wapate mawakala. Sijui kama mnanielewa. Wanasema namna ya kutushinda ni kuhakikisha hatuna mawakala. Na mimi nawaambieni leo wananchi, hakikisheni mawakala wetu wote wanaapishwa. Ambaye hataki kuapisha watu, anataka tumgawane, atakipata anachokitafuta. Atakipata anachokitafuta. Sheria inasema aapishe mawakala. Asipoapisha mawakala, anataka tumgawane na atapata anachokitafuta. Hilo la kwanza. La pili wanasema kwenye vituo vyote watawapa mawakala, watawapa barua za uwakala mawakala wa CCM, wawape barua zinazosema wao ni mawakala wa Chadema. Halafu katika vituo vya kupigia kura wahakikishe wanaiba kura wanavyotaka. Narudia tena, anayepanga njama za kutudhulumu, za kutaka tusiwe na macho na masikio katika vituo, huyo anataka tumgawane na tutamgawana. Wakala wetu wakipata barua za muwakala, hakikisheni wanaingia vituo vya kupigia kura na kuhesabia kura. Msiwaache wakaenda peke yao. Mkiwaachia wakaenda peke yao watanyanyaswa. Inapoanza kupiga kura, mko kwenye kituo, kama kuna wakala wetu ananyanyaswa, tuanzie hapo. Kama wakala wetu anatolewa nje kwa sababu yoyote, hakuna kupiga kura. Wanataka tuwagawane, tutawagawana. Tutawagawana. Tunataka uchaguzi huru na wa haki. Tunataka tuwashinde kwa haki. Sasa la tatu wanasema hivi, hata mkishinda mkurugenzi atatangaza matokeo ya uongo. Ngoja niwaambieni, wanasema hivi, ndio maana wamehamisha makao makuu ya halmashauri. Tunahamia wote Nyamwaga. Tunahamia wote Nyamwaga. Ambaye hatatangaza mshindi Nyamwaga anataka tumgawane na atapata anachokitafuta. Unanipata? Huko wala sio kuchochea uvunjifu wa amani, huko ni kuzuia wezi. Na kuzuia wezi sio kosa mbele ya Mungu, sio kosa mbele ya sheria za Tanzania. Kuzuia vibaka wanataka kuharibu uchaguzi sio dhambi kwa Mungu na sio kosa kwa sheria za Tanzania. Kwa hiyo kama wanafikiria kwamba wanatangaza kwa nguvu, wasahau. Kuna watu wanatafuta kwenda kwenye mahakama ya uhalifu wa kimataifa The Hague, na watakwenda. Wajaribu kuharibu uchaguzi, wanataka kwenda mahakama ya uhalifu wa kimataifa na watakwenda. Na nawaomba sana askari wetu wote wale wanaobeba silaha kwa jina la wananchi wa Tanzania, tarehe 1 mwezi Septemba mwaka 64, siku ambayo jeshi la wananchi wa Tanzania lilianzishwa, askari wa Tanzania walikula kiapo mbele ya Mwalimu Nyerere. Walisema hivi, sisi ni jeshi la ukombozi, sisi ni jeshi la wananchi, kamwe kamwe hatutageuza silaha.
Kutekeleza kiapo chenu cha tarehe 1 Septemba mwaka 64. Msije mkageuza silaha zenu dhidi ya wananchi wa Tanzania, kwa sababu nyie ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Nyie ni askari, mnabeba silaha kwa niaba ya Watanzania. Heshimuni kiapo chenu. Huyu Magufuli ambaye amewafukarisha nyie, ambaye amefukarisha kila mtu, ambaye ameumiza kila mtu, tarehe 28 tumalizane naye. Tarehe 28 tumalizane naye kwenye sanduku la kura. Mnanipata? Na ikiwa hivyo, wote askari pamoja na msiokuwa askari, kila mmoja wetu itakuwa ndio siku yake. Msikubali kutishwa, na wanatisha sana. Wafanyakazi wa serikali wanaambiwa msipokitetea chama mtafukuzwa kazi. Mtafukuzwaje kazi? Tutakuwa tumemshinda. Askari mnatishiwa hivyo hivyo, mnaambiwa msipokitetea chama mtapoteza kazi zenu. Serikali ya Chadema itawalinda kwa sababu mtakuwa mmetenda haki, mtakuwa mmesimamia kiapo chenu, itawalinda. Hawa wanaoogopa kwamba tutapoteza kazi, tutapoteza biashara zetu, msiogope. Tarehe 29 hakuna mfanyabiashara atakayenyanyaswa tena. Wanaogopa kufilisiwa, wanaogopa kufunguliwa kesi za uongo, msiogope. Umebaki mwezi mmoja, umebaki mwezi mmoja, wote tuwe huru. Mnanielewa ndugu zangu? Mnanipata? Tukapige kura kama ambavyo hatujawahi kupiga katika maisha yetu yote. Tukapige kura kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wajukuu wetu. Tukapige kura ya ukombozi. Haiwezekani, haiwezekani na haitawezekana baada ya tarehe 29 ya mwezi ujao. Inawezekanaje askari anaua mtoto wa Sirari kituoni, kwenye kituo cha polisi? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Alafu kusiwe na hatua yoyote iliyochukuliwa?
Ndio.
Nchi ya aina gani? Inawezekanaje Watanzania wameuawa kila mahali na Magufuli na serikali yake? Inawezekanaje Watanzania wametekwa nyara? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Unatekaje watu nyara? Inawezekanaje unapiga watu risasi mchana kweupe, alafu unasema watu wasiojulikana?